Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote Yesu.
Katika siku hii ya leo tunaangalia silaha muhimu wakati wa changamoto. Yoshua na wema wa Bwana katika changamoto. Tumeangalia jinsi ambavyo Mungu anaendelea kuwasaidia watu wake katika mazingira yote. Tumeona jinsi ambavyo Mungu wema wake unaonekana katika mazingira ambayo wakati mwingine kibinadamu unaweza usiyaone kwamba kuna wema wa Mungu ndani yake, lakini kama ile salamu tulivyoizoea inavyosema Bwana ni mwema wakati wote, tumekiri na kuona ya kwamba kweli yeye ni mwema kila wakati. Hata kama usione wema wake kwa macho ya kibinadamu, lakini amini ya kwamba wema wake upo. Kama vile jua linavyoweza kuwaka wakati kuna wingu zito, unaweza usilione jua, lakini haimaanishi jua halipo. Kilichokuzuia usione jua ni wingu, lakini jua liko pale pale. Unaweza kupitia wingu fulani la maisha zito linakufunika kiasi kwamba huwezi kuona wema wa Mungu. Haina maana kwamba wema wa Mungu haupo. Wema wa Mungu upo hata kama huuoni, maana yeye anakupenda na anakujali. Mojawapo ya sababu ya kuonyesha kwamba wema wa Mungu upo ni wewe kuzaliwa. Kama angelikuwa hana mpango na wewe usingelizaliwa. Maadamu umezaliwa mpaka leo upo, Bwana ana makusudi na maisha yako. Shetani asikutoe macho yako katika kumtazama Bwana ukaanza kutazama shida zako. Shida zako ni ndogo ukilinganisha na ukubwa wa Mungu wako. Kile unachokiangalia sana ndicho unachokikuza. Kile unachokipuuza ndicho unachokimaliza. Kama umenielewa nipungie mkono. Kile unachokiangalia sana ndicho unachokikuza, na kile unachokipuuza ndicho unachokiua. Mwangalie Bwana ili umkuze Bwana. Puuza shida zako ili uziue. Usimwache Bwana katika maisha. Kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 fungu la 22 kuna maneno haya: ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Haleluya. Ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii. Kwa nini? Kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ukiona hujaangamia mpaka leo, ujue ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Sisi tulioko hapa na wale ambao wanatuangalia ni mashahidi juu ya maisha yetu wenyewe, ya kwamba kama Bwana angelihesabu mabaya, hakuna ambaye angeweza kusimama. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kuna mtu anaweza kukoroma hapa akamwambia Mungu, mimi niko hivi nilivyo kwa sababu ya wema wangu? Yuko hata mmoja? Ni huruma za Bwana ndiyo sababu hatuangamii, lakini kila kukicha rehema zake hazikomi. Ukiona kwa namna yoyote ile maisha yako yameendelea kuwepo, umeendelea kuwepo mpaka leo tunakuona, sio ujanja wako, ni neema ya Bwana. Yoshua ni kati ya viongozi wakubwa katika Agano la Kale, ambao ni kati ya waanzilishi wa awali wa taifa la Israeli. Yoshua ana sifa nyingi sana. Yoshua anapokea kazi takatifu ya kuliongoza taifa kutoka katika mikono ya Musa. Yoshua alikuwa ni kati ya watumishi wa karibu sana na Musa. Zama hizo ukiwa karibu na nabii ni ishara ya kwamba nabii anakuandaa kurithi mikoba yake. Nimesemaje? Hongera, wewe umesikiliza vizuri sana. Nakupa pongezi. Kwa hiyo wakati huo ukionekana upo karibu karibu na nabii namna hiyo, anasema anarithishwa mikoba. Na ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Maana yake ni kwamba uone kila anachokifanya, umuone anapofanya kazi ya Mungu, anafanya nini, tabia zake zikoje, ili baadaye urithi.
Aliyekuja kuchemsha vibaya sana karibu mambo alikuwa anaitwa Gehazi. Si mnamkumbuka Gehazi? Naongea na watu au na binadamu? Sawa. Mnamkumbuka Gehazi? Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha, wakati Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya. Umeona jinsi inavyokwenda eh? Eliya mtumishi wake alikuwa anaitwa Elisha. Alafu baadaye Elisha akawa na mtumishi anaitwa Gehazi. Gehazi alifeli. Maana Gehazi badala ya kurithi mikoba ya kumtumikia Bwana akarithi ukoma. Na niliwaangalia wawili Eliya na Elisha, nikagundua pia jambo hili ya kwamba waliwahi kuwa na watumishi wengine waliofeli hadi wakawa na wengine tena. Eliya naye alikuwa na mwingine tena. Huenda walitamani staili ya Musa, maana Musa alikuwa na Joshua kila mahali. Yoshua alikuwa miongoni mwa wapelelezi 12 waliokwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Mnakumbuka walivyokuja kutoa taarifa, wakasema nchi hiyo ni kubwa sana, ni nzuri, imejaa maziwa na asali, lakini ndani yake kuna manefili, kuna majitu. Anasema hiyo nchi yenyewe inameza watu. Alafu wakasema hatuwezi kwenda. Watu wakapiga yowe usiku huo, wakaamua kwamba ikiwezekana warudi kule Misri, na wakapanga mkakati wa kumpiga mawe hata Musa na wenzake. Lakini Yoshua na Kalebu ndio waliosimama kinyume na mkutano mkubwa. Haleluya. Maana yake ni kwamba kuna wakati usiangalie wingi wa watu, tetea ukweli hata kama uko peke yako. Haleluya. Wengine wote wanasema tukienda tunakufa. Yoshua na Caleb peke yake anasema twende, maana Bwana yuko upande wetu. Yoshua alikuwa mpiganaji, alikuwa ni kamanda wa jeshi. Tuliona hapa siku moja, kama nakumbuka vizuri, ya kwamba Yoshua huyu alienda kupiga, akafika mahala fulani hapo Yeriko, akakutana na amiri jeshi wa jeshi la Bwana, lakini bila woga wote akamuuliza, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Maana yake ni nini? Yoshua ni jasiri kama Musa, asiyeogopa. Mna habari? Jina Yoshua ni sawa na jina Yesu. Umenisikia nilichokisema? Kama hujasikia sema sijasikia, mic ilikata. Hamsikii vizuri? Haya, wameshaelewa watu wa vyombo, wanajua watakavyo seti wenyewe. Nimesema hivi, una habari jina Yoshua na jina Yesu ni kitu kimoja? Yaani ukimuita mtoto Yesu ukamuita mtoto Yeshua ni sawa. Na ni huko Afrika tu ndio hakuna watu wanaitwa Yesu huko. Ukimuita mtoto Yesu anasema anaweza akafa kabla wakati wake. Yaani jina ambalo huruhusiwi kuita ni jina Yahwe. Hilo ndio hairuhusiwi kumpa mwanadamu yeyote, hairuhusiwi. Lakini kumuita mtoto Yesu sio kitu cha ajabu, maana ni jina la kawaida. Hata Yesu tunaposema Yesu sisi, ukiangalia vizuri hii Yesu ya Kiswahili, ukiitafuta maana yake ilikotoka ni kwamba tuliiga, lakini Wayahudi hawamuiti Yesu, wanamuita Yeshua. Naye utamuita jina lake Yeshua. Yaani Yahwe ni mkombozi. Haleluya. Sasa najua unaweza kusema kwani hii Yesu imetoka wapi? Yesu ilitoka mgogoro wa matamshi. Kama watani zangu Wachaga, msione Wachaga kwamba ni wajanja sana. Mchaga alipoona mzungu akisema cheki treni, Mchaga akasema chekereni. Chekereni. Wako hapa ndani watani zangu na waona wako hapa. Yaani wape madongo yao kidogo. Mchaga aliposikia mzungu aliposema that is Kibo alone, Mchaga akamwambia mzungu rudia tena. Mzungu akasema Kibo alone. Mchaga akasema Kiboroloni. Mpaka leo Moshi Kiboroloni. Sasa sikia, Wayunani, unajua wakati wa Yesu lugha ya mawasiliano ilikuwa ni Kiyunani. Japo Yesu pale kwao, maeneo ya kwao, Walikuwa wanaongea lugha ya kwao ambayo ilikuwa ni Kiebrania. Ni kama vile sisi hapa tuko Ugogoni. Kwa hiyo Wagogo wanaongea Kigogo kwa lugha ya kwao, lakini wanapokuja kwenye maofisi wanatumia lugha gani? Kiswahili. Na huko wakati, kwa sababu Kiyunani ndio kilikuwa kimekamata kweli kweli. Wengi wanasema sasa aliyekamata wakati ule alikuwa ni Mrumi. Kwa nini tena lugha inatumia ni Kiyunani? Mrumi alitawala serikali, lakini ustaarabu ulibaki wa Myunani. Kwa hiyo Myunani aliposikia Wayahudi wanasema Yeshua, Yeshua, akashindwa kutamka neno Yeshua, yeye akasema Yesus. Mwingereza aliposikia Myunani akisema Yesus, akasema kwani hiyo inasemaje? Akasema Yesus, akasema Jesus. Mswahili kwa sababu ameletewa Ukristo na mzungu ambaye ni Mwingereza na Mjerumani, aliposikia naye akisema Jesus, Mswahili akashindwa kutamka Jesus, akasema mmesemaje wazungu Jesus? Sasa Yesu, tukawa nayo mpaka leo. Lakini kwa asili ni Yeshua. Kwa hiyo Yeshua na Yesu wanabeba vitu vinavyofanana hata katika utendaji wao wa kazi. Tofauti ni kwamba huyu tu hakufa msalabani, lakini wote walikuwa wana nguvu ya ukombozi. Haleluya. Lakini walipokutana wawili nje ya Yeriko, Yeshua na Yeshua, mnasikia vizuri eh? Walipokutana wawili, mmoja akamtambua mwenzake kwamba ni mkubwa kuliko. Akasema wewe ndiye bosi wangu, akapiga magoti. Akasema unasema sasa nifanye nini? Kuna mambo kadhaa natamani uyajue kuhusu Yoshua siku hii ya leo. Kama unaandika unaweza ukaandika yafuatayo. Namba moja. Yoshua anatufundisha jambo la kwanza ya kwamba imani ni mikono ya kupokelea wema wa Bwana. Haleluya. Imani ni mikono ya kupokelea wema wa Bwana. Nahitaji nidadavue hii kidogo, alafu kwa neema ya Mungu huenda kabla sijafunga, kwa sababu leo ni Ijumaa, hakuna ambaye anawahi kazi kesho, huenda nitaruhusu maswali mawili mwishoni kama yatakuwepo. Imani ni mikono ya kupokelea wema wa nani? Wa Bwana. Kwa hiyo nataka niongee hii kwa utaratibu, naomba wote mlioko hapa mnisikilize vizuri. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Waebrania 6 11:6, samahani, 11:6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Lakini sehemu nyingine Yesu wakati anaponya watu anawaambia sawa sawa na imani yako pokea. Huwezi kuniambia kwamba mtu mwenye kijiko kile cha kuchotea chakula mezani na mtu, mmeelewa kile kikubwa cha kuchotea chakula, alafu na kijiko cha kulia chakula na kijiko cha kile cha chai kidogo, huwezi kuniambia wote watachota uji sawa. Kama unaanza kunielewa nipungie mkono ili nianze kudadavua zaidi ya hapo. Wema wa Mungu upo tu, yani upo, unazunguka kila mahali, kila mahali. Ndio maana mwimbaji mmoja jina lake simkumbuki vizuri, mtanisaidia nyie, huenda mkanisaidia kukumbuka, anasema kila mahali kama mawingu, upendo wa Mungu unafanya nini? Upendo wa Yesu unanizunguka kila mahali. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na nawaambieni ndugu zangu mlioko hapa, kwa sababu wema wa Mungu unazunguka kila mahali. Upende usipende, mwenye imani kubwa atachota sana, mwenye imani ndogo atachota kidogo. Ndio maana inafikia mahali anasema mngekuwa na imani kama punje ya nini? Kidogo sana. Hiyo imani inatosha. Kinachotuponza mpaka sasa, tunazaliwa vizuri kabisa tukiwa na imani, lakini tunavyoanza kuishi maisha ya pale na wazazi wetu, imani inaanza kuharibiwa tangu utoto. Na nakuruhusu kama kuna sehemu ambayo nitakuacha uniambie mchungaji hapo umeniacha, rudia. Mtoto mdogo anapozaliwa anazaliwa kwa na imani vizuri, tunaanza kumharibu sisi. Natoa mfano ili unielewe. Nyie ambao mmekaa na vitoto vidogo mnaweza mkanielewa zaidi. Umegundua kwamba hapa nilipo sasa hivi, hapa nilipo, kungekuwa na katoto fulani kako hapa kadogo, kanahitaji kuja huko mlipo, kanatembea. Una habari kwamba hakafikiria habari ya hii mitelemko hapa?
Naongea na watu au na binadamu? Una habari kwamba kenyewe kakishuka kule, mama yake yuko hapa, hakafikiria habari ya hiki hapa. Kenyewe kanachowaza ni kumfikia mama yake. Lakini tuongeeni ukweli, ninyi mliokaa huko, mkikaona kanaporomoka na kushuka kanakuja hapa, unachowaza we ni nini hapa? Katafanya nini? Kenyewe hakana mpango wa kuanguka, wewe ndio umekaharibu. Wazazi nyie ambao wazazi wetu wa Kiafrika, naongea na nyie. Wewe ambaye unapika, unafua, mtoto anacheza pale, uko busy na kazi zako, anacheza wenyewe. Kuna saa mtoto anaanguka, na mtoto akianguka usipomwangalia hali. Ila ile akianguka ukaweza kumwangalia kilio. Kwa nini umemwangalia kwa woga? Yeye kama yeye hana woga, unaanza kumjengea woga wewe mwenyewe. Yeye kama yeye amejaa imani, unaanza kumjengea mashaka. Ndio maana watoto wetu hawaogopi kutuomba sisi chochote, maana katika akili zao neno sina halikai. Mimi hapo nyumbani nimeshaagizwa magari kila kukicha. Baba, ukirudi uniletee trekta. Yeye haelewi kwamba kulipata trekta kuna kazi ndefu sana. Sasa unasema mchungaji, unamaanisha nini? Nataka nikutoe tena nje kidogo kidogo ya ili akili yako itoke nje ya boksi, uanze kuwaza jinsi ambavyo kama akili yako isipowaza matatizo, unajijengea ulinzi usio wa kawaida kwenye maisha yako. Lakini unavyoendelea kuwaza matatizo, unabomoa ule ulinzi uliowekwa, kwa unawafungulia adui wanakushambulia kweli kweli. Nataka nikupe mfano mwingine uweze kuelewa vizuri. Wangapi wamewahi kuona vichaa wanaoishi mitaani, barabarani, maporini, kule kwenye mitaa yetu mijini ndiko wanakoishi? Nyosha mkono kama hii kuwashuhudia vichaa kwa namna hii. Nyosha mkono. Asante sana. Mnaona jinsi wanavyokula? Wanapika, wanachemsha, ananawa mikono akila, anachandarua, vipindupindu vinakuja vinawacha vichaa. Mbu wanawang'ata, lakini malaria inapiga saluti. Yule hata mbu akimng'ata hawazi malaria. Yule akienda kuokota kitu jalalani hafikiri typhoid, maana haijui. Yaani kwenye ubongo wake typhoid haijulikani, ni msamiati. Hakika unaweza ukasema mchungaji, bado sijakuelewa. Ngoja nikuongezee kidogo. Vitoto vya huku mjini na vitoto vya kule kijijini, ni mtoto yupi ni msafi zaidi? Ni vitoto vipi vinaugua sana? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani tunazaliwa, hiyo hali ya imani ni asili ya kiungu, tunazaliwa nayo. Lakini inakuja kuharibiwa tunapoanza mazingira ya hapo nyumbani, vitu vinavyoongelewa hapo nyumbani. Ndio sababu mara kadhaa nikifundisha, ikiwa umenisikiliza sana, kuna mambo nayarudia mara kwa mara. Moja hapo ni hili: usikubali kuongea story za shetani na nguvu zake kwa watoto. Yaani story za wachawi, story za nini, kuna mtu kalazwa nje, sijui ukifika mji fulani utakuta watoto wamekaa hapo wanakusikiliza unavyowasimulia hizo story, unawaharibia imani zao, maana wao wanajua Mungu ana nguvu, wewe unawaongezea habari ya shetani. Mungu atusaidie sana. Imani ni mkono wa kuchotea wema wa Mungu. Mishonari mmoja Mfilipino alienda umishonari mahali na familia yake. Wakati anahubiri kule katika eneo kati ya nchi za Asia, amehubiri, amehubiri, mawasiliano yalikatika kati ya yeye na wafadhili wake ambao wanamsaidia kuishi mazingira ya kule, kwa sababu kulikuwa kuna pamevunjika uhusiano kati ya Amerika na ilikuwa ni Korea ya Kusini kama si ya Kaskazini. Huwa ninazichanganya, lakini usinishangae sana. Sasa anasema kwamba wakati huko kule kuna wakati aliishiwa na chakula kabisa, kikaisha. Kila alichokuwa nacho hana, kimekwisha kabisa. Wakakaa siku ya kwanza Aliwaambia watoto wake tunafunga na kuomba. Siku ya pili watoto wakamwambia, sasa baba, hii funga tunaomba ishie siku ya pili, maana kama ni Mungu kusikia, amesikia dua zetu. Anasema kiukweli nilikuwa naambia tunaomba, lakini kwa sababu chakula pia hakipo. Siku ya tatu akamwambia leo jioni tutafuturu, tutapata chakula. Ndipo akawa yuko pale ndani, jioni imefika, jua linakaribia kuzama, hana hata chai ya kufuturisha watoto wake. Akaingia ndani, akapiga magoti, akamwambia Mungu, nimewaaminisha wanangu juu ya wema wako siku zote, na sijawahi kuwaambia ya kwamba wewe unashindwa, na bado wewe hushindwi. Jana chakula nimekosa, najua una makusudi mema ambayo macho yangu hayaoni. Leo nimekosa, ninawaambia nini watoto wangu? Nipe cha kusema. Kati ametulia namna ile, akasikia sauti ya Mungu ikimsemesha ndani yake, ikimwambia, nenda ukapange vyombo kana kwamba unaona chakula kwenye meza, imani yako ifanye kazi. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Akachukua hotpot lake kwa wakati huo, sio hot, naita hotpot leo, lakini sio hotpot. Wale ambao wana umri mkubwa kama mimi wanaweza wakaelewa kidogo, msinishangae maana nimenyoa ndevu tu, lakini nikiziachia hapa ndipo utaelewa. Kulikuwa na vyombo vya udongo, ni kama udongo na chuma, sijui nisemeje, lakini kigumu, vya kutoka China, ambavyo vilikuwa vinapangwa, unakipanga chombo juu ya chombo. Kwa unaweza ukaweka wali chini, ukaweka maharage kwenye chombo kinachofuata, kikamziba mwenzake, alafu vikashikana namna hii. Sasa alikuwa nao makubwa kama hayo, akaanza kuyapanga pale, akapanga vizuri kama vile kuna chakula. Anasimulia, anasema alifuata Waebrania sura ya 11 fungu la kwanza, ambayo inamuonyesha kwamba kione kitu kana kwamba kipo wakati hakipo. Kwa hiyo anapanga vizuri, watoto wako ndani wanasikia vyombo vinavyopangwa vizuri. Anasema lakini kila hotpot nilikuwa ninaona chakula, aina ya chakula ambacho hakipo. Natoa mfano wa kwetu Afrika. Ni kama vile unaweka hotpot la kwanza unasema nyama ya kuku, wakati hamna kitu. Hotpot la pili sukuma wiki. Tena natakiwa katiwa na mate ya kutoka kabisa kama vile sukuma wiki ipo, unasema panga, akamaliza, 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 akafunika vizuri. Wakati amefunika sasa, giza linakaribia kuingia, ndipo akaita watoto, njoni, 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 njoni tule. Imani. Haleluya. Wamezunguka ile meza namna hii, wale watoto wako pale, na baba akamwambia fulani, omba kwa ajili ya chakula. Mtoto akaanza kuomba, ee Mungu tunakushukuru kwa chakula. Mtoto akakoleza kwa sababu anajua kabisa ya kwamba walikuwa wana chakula kwa muda siku ngapi? Maana wamesubiria subiria hapo, ambiwa ni mfungo ambao hauishi. Sasa Mungu tunakushukuru maana leo tunafuturu. Asante kwa chakula hiki. Kwa jina la Yesu, amina. Utaniuliza, je, unafungua hotpot ama hufungui? Na wakati unajua hakuna kitu. Na sauti ya Mungu imemwambia fuata imani, nenda katende kana kwamba vitu vipo. Kabla hajafungua hotpot ya kwanza, akasikia honi nje, pupu. Yaani kana kwamba unasema nimepata pa kutokea. Jamani, msile kwanza, msile kwanza, tuangalie mgeni ili ikiwezekana tule pamoja na mgeni. Ila anatoka anakuta jamaa mmoja anakuja, ni Marekani ambaye naye amezuiliwa kule kwa sababu ya mazingira ya kisiasa kwa wakati huo. Anamwambia, nimekutafuta sana, lakini nilikuwa na chakula kilichobakia. Serikali yetu imefanya mpango wa kunichukua na kunirudisha nchini kwetu. Kwa hiyo mimi ninaondoka na vyakula hivi vitaharibika. Nimeona nivilete hapa kwako, na kuna vingine tayari nilikuwa nimeviandaa kwa ajili ya kula. Chukua haraka sana, maana natakiwa nirudi nikutane na balozi ili tuondoke. Jamaa anashusha vitu vingi anaviacha hapo kwa haraka, anaondoka. Anaambia watoto tuingize ndani, wanaingiza, wanaingiza. Ndipo anachukua na vingine ambavyo vilipikwa kwa ajili ya kuliwa kwa wakati huo, ndipo akavila kwa wakati huo huo. Imani. Haleluya. Haleluya. Unajua shida ni hii, wakati mwingine ukimuomba Mungu ukiona hajafanya kwa wakati unaotaka wewe, imani inatetereka. Yoshua ni mfano mzuri wa imani. Namba 2, Yoshua anatufundisha kuishi sawa na Mungu. Kuishi sawa na Mungu anavyotaka. Kwa lugha nyingine, ukimtazama Yoshua katika maisha yake yote, maagizo aliyoachiwa na Musa, aliambiwa kama ukishika hii torati usiasi kwa kwenda kulia au kushoto, fuata kama inavyosema, utafanikiwa kila unalofanya. Kwa nini baadhi tunaona hakuna mafanikio katika maisha? Yawe ni ya kiroho, yawe ni maisha ya kimwili, yawe ni maisha ya kimaombi, yawe ni maisha ya kisaikolojia ya mtazamo. Ni kwa sababu kuna wakati tunakwenda kinyume na kile ambacho Mungu anataka, tunatafuta njia za kwetu tunazohisi ni sahihi. Kwa unakwenda kinyume na torati ya Mungu jinsi inavyosema. Kwa sababu kuna wakati unasema kama nimetii Mungu anavyotaka namna hii, lakini bado sijaona mafanikio, na kuna wapagani wako kule ambao hata hawamtii Mungu wanafanikiwa, si bora nijaribu kama wao? Na nikwambie, shetani anakusubiri namna hii. Siku ukijaribu kama wao, ndipo anaweza kukufungia kabisa. Tunao maushahidi mengi ya watu ambao walijaribu, walivyoona Mungu hajafanya kama wanavyotaka, wakatafuta njia mbadala. Ni hatari sana. Ngoja nikwambie hii. Wakati nachunga Kitunda, nilimuomba huyu ambaye naambia habari zake, nilimuomba kwamba nitumie leo mfano huu hapa. Tulikuwa tunafanya maombi pamoja, ni mshiriki tu mzuri, tunafanya maombi lakini mambo hayaendi kama alivyokuwa anatarajia. Maombi yamefanyika mara ya kwanza, yamefanyika mara ya pili, akaona hayaendi. Simulia na marafiki zake, mmoja akamwambia acha kuhangaika, twende nikakuonyeshe maeneo Buguruni, ukifika hapo mambo yananyooka kabisa. Mama yule akafunga safari hadi Buguruni. Kufika Buguruni apanga foleni hapo kuingia kwa mganga wa kienyeji. Watu wanaingia, wanaingia, na yeye zamu yake ikafika. Ile kuingia tu pale, mganga amekaa kwenye kigoda chake, amefunga nguo yake nyeusi. Anamwangalia yule mama tu tap, akasema, "Ha, kumbe ni wewe." Mama watu anashtuka, mimi ni? Anasema, yani ondoka kabla, ondoka. Sasa aliyemleta anamwambia, baba, samahani, mimi ndo nimemleta, ana matatizo. Anasema hakuna, huyu ni mshenzi kabisa. Najaribu vitu vyangu vinakwama, najaribu vinakwama, najaribu kuangalia nani kaingilia. Nikaona mtu aliyevaa kitenge kama hiki amekuja, nimeona sura ndio hii hii. Ondoka hapo. Baba msaidie. Umewahi kufukuzwa na baba mwenye hasira? Funga safari, akatoka huyu huyu, akapanda daladala, break ya kwanza nyumbani kwangu. Nashangaa mtu anakuja anahema, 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 anahema. Vipi? Asema mchungaji, leo nimeumbuliwa kabisa. Umeumbuliwa na nani? Anasema mganga amenifukuza kabisa, ameniambia mimi naharibu vitu vyake. Nikamwambia sasa, kwani ulipokuwa ulikuwa unafanyaje? Anasema pastor, nikwambie ukweli, ile habari ambayo tulikuwa tunaiombea siku zote, nimeona kama vile Mungu amechelewa. Kwa hiyo nikaamua kwenda. Lakini pastor, nimekaa pale nasikia ile harufu ya udi inavyochoma pale, roho ikaniuma, hatia ikajaa. Na niwaambieni Wakristo, upende usipende, unayemjua Mungu ukienda huko hatia inatafuna. Anasema nimekaa pale nasikia hatia, anasema nikajikuta sasa naanza kuomba. Hapo ndipo alipoharibu anga za wenyewe. Nikamuuliza, ulikuwa unaomba unasemaje? Anasema sema tu Mungu, unajua baba nimezidiwa, kwa hiyo ndio maana nimekuja huku, lakini Mungu unayejua kusamehe dhambi nisamehe. Hasa hata mimi sielewi, nikifika mbinguni Mungu atanielewesha hata mimi. Yaani mtu anakwenda kwenye dhambi anaomba msamaha kabla hajaenda kwenye dhambi. Hivi kweli inakuja akilini, eti Mungu nisamehe tu, lakini yupo kwenye foleni. Ananiambia mchungaji, nilivyofukuzwa na mganga nimeapa sikanyagi kwa mganga tena. Pelekana na mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Njia za kwetu zina ujanja katika macho yetu, lakini hazifai. Kuna mahali nafikiri Paulo ndiye anayesema, anasema kama basi Mungu ana upumbavu wake, anasema basi huo upumbavu wa Mungu ni hekima kwa mwanadamu. Sijui unamuelewa Paulo hapo eh?
Anakuambia Mungu sio mpumbavu, lakini kama ingetokea anao. Yaani kile ambacho kwa Mungu anasema ni upumbavu, mwanadamu akipewa anasema hii ni nini? Ni hekima. Yaani kwa lugha rahisi Paulo anasema Mungu ametuzidi kwa umbali kiasi kwamba usibishane naye hata kama humuelewi. Si Ayubu alijidai mjanja? Akajidai yeye, analia hapo. Mungu akamwambia jifunge mkanda sasa ili uanze kunijibu. Asema sawa. Swali la kwanza Ayubu, unaweza kumvua mamba kwa ndoano? Anasema hapana. Anasema la pili unijibu, kama unajua kweli mambo wewe nijibu. Wakati natengeneza misingi ya dunia, nani alikuwa ananishikia kamba? Sema mzee, kwa kweli hapo sielewi. Basi tulia. Ndugu zangu mlioko hapa, Yoshua anatufundisha kuyatii mapenzi ya Bwana. Hakwenda kinyume na torati ya Mungu hadi mwisho wa maisha yake. Jambo la tatu ambalo Yoshua anatufundisha, kuwa hodari. Ukiangalia kitabu cha Yoshua, maneno ya awali ambayo Mungu anamwambia na akayarudia, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukiangalia Kiswahili cha kisasa kinasema uwe hodari na ushujaa mwingi. Kinachotuponza kingine ni woga. Yaani kuna mtu hapa ukisikia bundi akilia nje hulali. Ukisikia watu wanapiga huko nje di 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 hulali. Sasa kama tu anayepiga di di huko nje hulali, je, ukitembelewa na wale ambao wanaingia mpaka ndani, anakwambia habari yako alafu anapotea, utaenda wapi? Mwenzenu mimi nilishalazwa kwenye hoteli ambayo chumba hicho watu hawalali, na mwenye hoteli alishachoka, mke ni msabato, maana ni huyu mzee yeye sio msabato. Yeye aliposikia tunakuja kwenye makambi akasema watalala hapa, na kwa bahati mbaya kabisa alipoona kwenye list akamwambia Pastor Mbaga, akasema ya mwekeni hiki chumba hapa, ni kizuri. Nikajua nawekwa kwa wema. Huyu mtu ameniheshimu kabisa. Saa ilipofika, advertisement ya kwanza niliyopigwa ilikuwa ni kuwasha taa niliyozima. Nimechoka zangu, nimeamua kulala vizuri, taa nimezima, nimetulia. Naamka majira ya saa 9 kwenda saa 10. Nashtuka. Hivi nimelala nikasahau kuzima taa au? Unajua katika usingizi kazito akili kidogo inazunguka, au nilisahau au ni nini? Kasa itakuwa nimesahau. Nikaenda nikazima. Nikarudi kulala. Kufikia hapa 11 kasoro hapa nashtuka tena imewashwa. Hii si kawaida. Vituko vikaendelea, na nikwambie katika vituko hivyo nilikuja kujifunza baadaye. Kwa mara ya kwanza kibinadamu ningeogopa kabisa kwamba hii ni kitu gani kama hiki, lakini nilivyoambiwa kile ambacho wenzangu waliwahi kutendewa, nikajua mimi niliogopwa. Yaani kuwashiwa taa nimeogopwa. Maana kumbe wenzangu wengine walikuwa wanatolewa nje. Anajikuta tu mtu amelala, akiamka anamkia hapo pembeni, wengine wanajikuta damu ziko hapo chini, lakini akiangalia sehemu aliyokatwa hakuna. Vituko kama hivyo. Iliendelea, kwa kifupi iliendelea, lakini siku ya pili waliponisogezea kibegi cha laptop na kusikia miguu inatembea, ndipo nilijua hapana, zile ni nguvu za giza, sio kawaida. Na sera yangu ni hii, ukipenda ichukue. Nikijiridhisha ya kwamba ni nguvu za giza, sina pressure kabisa, maana sihusiki. Kama ni vibaka nitakuwa macho, maana nahusika hapo. Hapo lazima nihangaike, nimeacha mlango wapi wazi na nini. Lakini kama ni nguvu za giza sihusiki. Unasema mchungaji, kwa nini uhusiki? Zile ni roho. Roho unaiona kwa macho. Sasa kwa nini pambana kitu ambacho mimi sikioni? Nilivyosikia natembea kwa mara ya mwisho kabisa ile, kwa sababu kuna baridi ya maeneo na ya hifadhi kwa sababu za kibiashara.
Nikafungua vizuri shuka yangu, nikatazama hivi, nikamwambia sasa mchague kuendelea kuhangaika hapo, mshughulikiwe au muondoke muwe salama, ila mimi nalala. Nilisikia tu mtu anasonya tu. Lakini nilishtuka, maana kila asubuhi naulizwa uko salama kabisa kabisa. Sasa hiyo kabisa kabisa nilikuwa sijaelewa maana yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hujatolewa nje. Huwezi jua, huenda kuna mtu Roho Mtakatifu anaongea naye sasa hivi hapa. Usijipe pressure kwa vita ya Mungu, vita sio ya kwako. Haleluya. Wewe unafanya biashara, wanakuibia pale. Anayekuibia humuoni kwa macho. Acha. Usihangaike na hicho kitu, ukiwezi hata wewe kamera hutamnasa. Wewe mwambie Mungu shughulika na habari yako, mimi siwezi, wewe unaiweza. Songa mbele. Fanya biashara kama kawaida. Nimesema hivi, silaha namba moja ya shetani kwenye maisha ya mtu ni woga. Yoshua akaambiwa masharti uwe hodari na ushujaa mwingi. Haleluya. Ukiamua kukabili jambo, bora tu ujue uko ndani ya torati ya Mungu, uko ndani ya utaratibu wa Mungu, usiogope, songa mbele. Jambo la mwisho ambalo natamani tuondoke nalo kwa Joshua, usiogope kutamalaki kwa imani. Sio kila kitu mpaka ukione. Hapana. Vitu vingine amini, ingia kwenye kinyang'anyiro. Hapa nataka niongee na nyie kidogo, Wakristo wote kwa ujumla, Waadventista mnaonisikiliza katika masaa haya, msiogope kuingia kwenye vinyang'anyiro vya biashara na watu wengine. Haleluya. Usiogope. Unaambiwa nenda kuwekeze Kariakoo, unasema Kariakoo pale kuna ushirikina mwingi. Nenda hapo hapo. Nenda kwa jina la Bwana. Una mpango wa kusoma sijui uwe nani, acha habari ya kuogopa mimi sitafika huko, maana lazima upate connection. Connection ni Yesu Kristo, inatosha. Haleluya. Kuna kaeneo fulani huku Southern Highlands, Pastor Mwanga, kwa sababu huko hapo utanikumbusha ule mtaa. Kuna mtaa fulani huko sikumbuki jina lake vizuri, lakini wanasema wenye nyumba nzuri, ukiona nyumba nzuri ni Waadventista. Ukiona kanisa la maana ni la kwao. Na nilisikia kama vile wanamiliki pia gari la biashara kama sijakosea, maeneo fulani hapo. Inatakiwa ifikie kiwango watoto wa Mungu wawe na ujasiri wa kukabili mambo bila woga wowote. Haleluya. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwa. Wakati huu tawanyika wawili wawili, tafuta rafiki yako, tawanyika, tawanyika wawili wawili, tafuta kona ya maombi. Tafuta kona ya maombi. Dhambi ilitiawa ali iondo. Sina kitu chema kudai neema, inema hivi nitafua mava. Ukipata rafiki piga tu magoti, tuendelee kuimba wakati umepiga magoti. Lilipa be na wiwa naye dhambi ilitiawa Vitu ambavyo utaviombea wewe na rafiki yako ambaye mmekutana hapo, mojawapo ni hili: Bwana tupatie silaha kama alivyompa Yoshua wakati wa changamoto. Lakini pia tusisahau kuendelea kuombea kazi ya Injili kwa ujumla wake na mengine ambayo Bwana atawajalia. Utakaposikia wimbo utasitisha maombi yako. Tuendelee kuomba sasa.